Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tufanye kukumbushana kidogo kwa yale ambayo yalijitokeza kipindi cha nyuma, especially kutokea kule Afrika ya Kusini mara baada ya kijana mmoja kuigiza ya kwamba alikuwa amefufuliwa na mchungaji kutoka katika moja kati ya makanisa makubwa zaidi nchini humo. Mkasa kamili ulianza kipindi ambapo yule kijana alilazwa kwenye jeneza na mchungaji akawa anafanya maombi ya kuponya watu mpaka ikafikia zamu ya yeye kuweza kufikiwa, na wakati pekee ambapo alipofikiwa aliigiza ya kwamba alikuwa amefufuliwa kutoka katika wafu. Unaambiwa bwana, kipindi hicho kilikuwa ni kipindi pekee ambacho kilishangaza sana watu mpaka HB HAS-BILLION. Nakumbuka nilikusogezea ile story, na leo story imegeuka upya, kijana amefariki mazima. Ili uweze kuipata hii habari sasa ikiwa imekamilika, hakikisha umesubscribe kwenye channel yako pendwa HBTV, na isitoshe hakikisha mara baada ya kusubscribe umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, and HB HAS-BILLION inaungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Taarifa ambayo nimeipokea hivi punde kutokea nchini Zimbabwe zinasema kwamba kijana mmoja ambaye alishawahi kuigiza ya kwamba alikuwa amefariki na kisha akafufuliwa na mchungaji kutokea Afrika Kusini, hatunaye tena, amefariki dunia kiukweli kabisa. Na hii imejitokeza kipindi pekee ambacho kilikuwa ni nje ya kipindi cha maigizo. Unaambiwa kijana huyu ambaye anafahamika kwa majina makuu zaidi mawili kama Briton Moyo ameweza kuiaga dunia, na hii haikuwa tena na maigizo kama yale ambayo yalikuwa yamefanywa na Alph Lukau, pastor kutokea nchini Afrika ya Kusini. By the way, Mungu alitoa na yeye pekee ndiye ambaye ametoa, so jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime kutembelea ndani ya HBTV, hakikisha unafanya kusubscribe na umebonyeza pia alama ya kikengele. Kuna story nyingine nyingi zaidi ambazo natamani uzisikie very soon mara baada hii, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.